Sasa Wizara ya Afya inatarajia kuzindua chanjo mpya ya homa ya matumbo, yani typhoid, ili kuwalinda zaidi ya watoto milioni 15. Kwenye chanjo hiyo pia watoto watapokea chanjo ya ukambi. Harakati ya utoaji chanjo hizo inajiri baada ya ongezeko la visa vya homa ya matumbo kushuhudiwa miongoni mwa watoto. Watoto walio chini ya umri wa miaka 15 ndio walioathirika zaidi, huku wale walio chini ya miaka 5 wakiwa katika hatari kubwa zaidi ya kuugua na hata kuaga dunia. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hii.
Wizara ya Afya imeibua wasiwasi kuhusu kuenea kwa homa ya matumbo ambayo inahusishwa na sababu kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na ukuaji wa miji. Hii ikisukuma wizara hiyo kuwalenga watoto walio na umri wa miaka 5 hadi 14 kupewa chanjo ya typhoid conjugate, yani TCV. Ugonjwa huo husababishwa na viini vinavyopatikana kwenye maji na vyakula na kusababisha matatizo makubwa kwa binadamu, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa matumbo, matatizo ya navu na hata kifo, hasa ikiwa haijatibiwa. Ugonjwa huu pia huweka mzigo mkubwa kwa jamii, haswa kiuchumi kwa watu binafsi, familia na mataifa. Mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth alisema kuwa ni jukumu la wizara hiyo kutoa chanjo hiyo, akiwataka wazazi kuhakikisha watoto wanapata chanjo hiyo muhimu ambayo haina madhara kwao.
Those three vaccines are for serious vaccine preventable diseases.
Yes.
Any reasonable mother should be able to take their child for vaccination. You know the consequences of measles infection.
Alisisitiza kwamba homa ya matumbo bado ni tatizo la afya ya umma, haswa katika maeneo yenye vyoo duni na upatikanaji wa maji, huku zaidi ya visa 100,100 vinaripotiwa kila mwaka. Kampeni inalenga kushughulikia swala hili na kuwalinda watoto kutokana na matokeo yanayoweza kuwa mabaya ya homa ya matumbo.
Typhoid is a new vaccine that we are introducing. And we have done a field study from 2019. For us to be able to raise a vaccine, it takes a lot of evidence generation.
Kampeni ya chanjo hiyo itachukua muda wa siku 10 ikilenga watoto wenye umri wa miaka 5 hadi 14 kwa homa ya matumbo na miezi 9 hadi miaka 5 kwa surua na ukambi. Chanjo hiyo itasambazwa kwenye kaunti 47 ili kuwafikia watoto milioni 15. Wizara ya Afya ilifichua kuwa kaunti 18 zimeathirika na ugonjwa wa surua na kuwa na idadi ya wagonjwa 2949 na kuandikisha vifo 18. Frida Okachi, NTV.